Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza.
Kabisa.
Bwana, mtandaoni kumechafuka, Haji Manara versus Ahmed Ally. Umeshukuliaje hii?
Mimi nasema ni mambo ambayo hayana mantiki sana, ni mambo ambayo yanafanya mpira wetu usiende mbele. Unajua siku zote Haji ni mtu wa fitina, ni mtu ambaye mwenye chuki, ni mtu ambaye hapendi mtu move kwenda mbele siku zote. Na hii upande wa usemaji, hata upande wa Yanga kwa Ally Kamwe na upande kwa Ahmed Ally, hata kule kwa Ally Kamwe, usimuone kama yeye kule hayuko mstari wa mbele anapenda. Yaani hapendi.
Kwamba Haji Manara hapendi.
Yani pale yeye anaumia. Kwa nini hajawa msemaji wa Yanga kwa mstari wa mbele? Kwa nini Ally Kamwe mbele? Pale anaumia. Mimi nakwambia kitu kimoja. Hii kufungiwa kwa Haji, hata kina Ally Kamwe kwa uzo wamefurahia. Mimi nakwambia sasa, nakueleza wamefurahia. Ndio maana hata wale wanaomba dua huyu Karia, yani hata miaka 100 hivi asiwe anaongea. Kwa hiyo ni mtu ambaye mwenye fitina sana, ni mtu ambaye anakujiona yeye mpira wa Tanzania akaushika yeye, yani yeye ndo msemaji mzuri wa football ya Tanzania. Yani ni mtu ambaye ana kaida kubwa katika mpira. Ndio maana unakuta aheshimu viongozi wa mpira, aheshimu mtu yoyote. Yeye anamheshimia kina GSM kwa sababu ndo wanampa ugali na watu wengine wenginewe. Kwa hiyo ni mtu ambaye mwenye fitina sana. Kwa hiyo hii chuki ambayo anametea Ahmed Ally hajaanza leo. Toka Ahmed Ally yuko pale ndo anapewa ile nafasi. Unaelewa? Alimwandama kwa maneno, alimwandama kwa vitu vingi mpaka ikafikia kakaangu wa EFM watu nani? Jebedali akamwambia hivi, nani wewe nini Ahmed Ally, wewe mtoto wa Makonde huyo huyo, kwa nini unamuogopa? Usimuogope wewe, usema naye Jebedali. Maana kwa kipindi Jebedali akauvaa ule ugomvi, ikawa sasa vita kati ya Jebedali na nani na Haji, ikaenda mpaka Haji sasa Haji akazidiwa sasa akaanza kumtukana mwenzake matusi ya nguoni, lakini mpaka leo hamwezi Jebedali. Kwa nini? Hivi hivi alimwambia mwenzake, yote ni sababu Ahmed iko timu kubwa. Ahmed sasa hivi kawashika wapenzi wa Simba, kawashika fans wa Simba karibia kamata yeye. Kwa hiyo kile kitu yeye anaumia. Kwa nini asikie kopo yeye? Wewe pale uliharibu. Uleta maneno yako ya ajabu ajabu, babla nani wakakuondoa. Ukaenda Yanga pia ukaenda kumtukana mzee wa watu Karia, Mkwakwani Tanga tumeona ile unamsha kidole, Karia akakufungia. Kwa hiyo sasa hivi yeye hana kiki. Kiki yake yeye sasa hivi kupitia wanawake. Yaani kaoa huyu, kaacha huyu, kaoa huyu, yaani sio kuacha, yani wanamkimbia sababu kwa ajili ya mdomo. Unajua siku zote ushakuwa na mdomo na maneno mengi. Hata ndani mwanamke ndani hawezi kukaa. Sababu ni mtu ambaye ana maneno mengi. Ndio maana kila mwanamke anaenda naye, hata huyu nani? Zai. Zai nani? Si Zai, si Zai, si Zai, si huyu. Ule ataenda naye, ataachana naye. Sababu yule mwanamke akaja pale kwa ajili kutaka umaarufu na kiki tu. Sababu gani? Anataka naye ajulikane. Ndio sisi tunafahamu. Sisi Zai sisi tunafahamu. Alikuwa na jamaa yetu mmoja iko studio pale na muziki ndo mtu wake kwanza, baadaye ndo akamchukua Dulla Makabila akaoa. Kwa hiyo sio yani tunamjua mwanamke ikoje. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana sifa aji, ni mtu ambaye ana maneno mengi aji, ni mtu ambaye hapendi mwenzake aonekane kwenye aonekane kama vile ndo ni bora. Kwa hiyo hii yote kumfanya Ahmed ashuke, kumfanya Ahmed kawe anyong'onyee, lakini hamwezi. Kwanza kielimu Ahmed kamshinda, kibusara Ahmed kamshinda. Mpaka leo Ahmed kapoa usemaji wa Simba, umesikia hata siku moja katukana Yanga? Hajawahi. Vijembe tu akaenda hapa na pale na Ally Kamwe, watania hapa na pale, wenyewe wanajuana sababu walikuwa sehemu moja Azam wote. Kwa hiyo wanafanya wanajuana. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye anakujiona yeye football anaijua na mpira hajaucheza. Yule anaishi kwa bla bla, mdomo mdomo, maneno mdomo mdomo. Kwa hiyo mimi nasema tu hii mipango ambayo inaendelea kwenye social media ya kumsema msemaji wetu. Mimi kumwetu Ahmed Ally ampunze. Kama vile Aisha mwanzo mpumbavu ni mjinga, aone hivyo hivyo ni mjinga. Sababu asibishane naye. Sisi Simba tuna makubwa ya kufikiria. Timu iende mbele, timu ipo kwenye usajili, timu ina vitu vingi, mashabiki watakalaa. Kwa hiyo sisi tuko nyuma na Ahmed Ally. Sisi hatuko nyuma na yule chizi. Yule ni mtaka sifa, ni mtu ambaye hajulikana.
Kwa hiyo mtu ambaye usimjua utamwona kama ni mtu wa maana, lakini sio mtu wa maana. Kwa hiyo anataka kiki kupitia kwenye football. Kiki ya mpira sasa hivi hana. Hana. Ukienda Yanga kule hana kiki, ukienda hana kiki, ukienda kwa hana kiki, timu taifa inaondoka sasa hivi hawamuiti, aondoke na timu taifa yuko, yani watu tayari washampotezea.
Na maana Simba
Kwa sababu sasa hivi kiki yake ni moja, ni wanawake. Yaani hiyo ndio kiki yake sasa hivi. Yaani sasa akiwa na mwanamke huyu, mwanamke yule, yani hapo ndio watu wasimsahau kwenye ramani naye aonekane.
bana, moja ya kitu ambacho Haji amekizungumza ni kwamba Ahmed anapozungumza hasa na waandishi wa habari, kuna vitu anavizungumza ambavyo vikutakiwa kwenda public, ni ndani ya klabu ya Simba. Kwa hapo unamsupport Haji?
Yeye kwanza inamhusu nini? Yeye inamhusu nini? Labda huyo aje. Yeye inamhusu nini aje? Wakulalamika ni sisi wapenzi wa Simba na wadau wa Simba na wanachama wa Simba. Kwa nini Ahmed umeongea hivi? Sisi ndio kulalamika na uongozi upo. Ina maana Ahmed aende long uongozi umwangalie? Haiwezekani. Trageni anamuelewa, Mangungu muelewa, kuna bodi pale ipo, kuna bodi wazee, kuna bodi ya nili pale. Kwa ina maana wale wote, yaani hawaoni Ahmed nini akifanya. Yaani aone yeye. Yaani yeye kama nani aone yeye. Kwa hiyo ni kutafuta tu kiki na kutafuta tu nini cha kuongea mjini aonekane. Simba ina uongozi thabiti, uongozi ambao umeenda shule, uongozi ambao uko vizuri, uongozi ambao unajua mantiki yake. Kwa hiyo ina maana uongozi wa Simba usimseme Ahmed Ally mpaka hajaseme yeye. Yeye kafeli kaenda huko na mke wake kwenye mapolisi wapi wapi. Kwa hiyo zile kiki zote zimekwisha. Kwa hiyo anataka kiki kupita kwa Ahmed Ally. Kwa hiyo sisi tunasema hivi anajisumbua tu. Anajisumbua kwanza mwezi Ahmed Ally hata sisi mwezi. Labda kwa matusi. Kwa taaluma na hekima hamwezi. Ahmed ana hekima, Ahmed anapendwa mpaka na viongozi wa nchi. Wanampenda kina Mama Samia, nchi ya uongozi unamuita Ikulu, inamuita sijui wapi bungeni, inamuita kila sehemu. Kalia hapa namuita hapa TFF wanaenda. Ina maana ile chuki binafsi yake yeye. Kwa hiyo chuki binafsi yaache. Yeye kadili kaamua kudili maisha yake na wanawake, adili na wanawake. Achana na Simba, hii Simba yetu sisi. Sisi tukienda long ipo au sisi tutamudu, tunamwambia. Kwa hiyo asitafute mengi akaonekana. Kwa hiyo hana jipya mimi kwangu mimi namuona.
Moja ya kitu ambacho alizungumza Ahmed Ally ni mara baada ya mechi ile ya dhidi ya KMC pale Chamazi 2-2, akasema wachezaji kwa kweli wametuangusha. Ile kitu pia Ally Kamwe alizungumzia ile kwamba kwa nini anazungumza kitu kama kile.
Mpira football ni mchezo wa wazi. Mpira unaonekana. Mpira sio mchezo wa chumbani au mchezo wa sehemu ambao watu hauoni. Timu ikicheza long watu wanaona. Sio mpaka sehemu Ahmed Ally tu. Mbona watu wengi waliongea pale? Wakina Mzamo waliongea, Pasimio waliongea, kina Dagi waliongea, wakina Kimzando waliongea, wote waliongea. Wao wote wana public na Simba na wote ni wafuasi wazuri kwa Simba.
Kwa kile alichokifanya Ahmed kuzungumza vile hakukosea.
Hajakosea kosea nini sasa? Akasema kweli, sababu kaongea vile, sababu comment baadaye wachezaji waone comment za mashabiki wana comment nini kwenye media. Shaelewa? Ili nao wajifunze kama wakicheza chini ya kiwango, wajue chini ya kiwango. Mbona jana nani Benchika jana kapanda kija Benchika. Na jana Benchika kashinda goli 3 Benchika. Lakini kakasema timu yangu imecheza chini ya kiwango. Hajafurahia. Kwa nini? Ni mpira ambao unaonekana. Shaelewa? Kwa hiyo yeye kama anamwona Ahmed kaongea vile kwa makosa ni yeye. Lakini sio sisi. Sisi Ahmed Ally kaongea kitu sahihi, iko sahihi nani kanyoka Ahmed Ally. Hajapinda pinda.
Uko pamoja na Ahmed Ally.
Mimi ndio pamoja na Ahmed Ally. Hata asemee wapi? Asemee chumbani, asemee wapi? Kasemea public. Watu wasikie kuna mambo ya kuongea kuna na timu sehemu yake personal mambo yapo. Kuna jambo lingine unalo lazima useme ili wapenzi wa Simba na wachama wa Simba wajue pale Ahmed kaongea vile kwa mantiki gani. Kwa hiyo timu imecheza chini ya kiwango. Kwa hiyo asiongee, anyamaze. Wakati Ahmed anahangaika na timu tunaona anafanya hamasa usiku na mchana. Anakwenda mitaani huko Mbagala, si Tandika, Mwananyamala, mitaani watu wakata tiketi waje uwanjani. Kwa hiyo lazima umie. Ilipaswa waongee uongozi wa Simba, sio Haji. Haji Simba sababu haimuhusu.
Aachane naye.
Yaani yeye anataka tu kiki na kuonekana kwenye Kwenye social media kama naye yupo sasa hivi cha kufanya akae kidili adili na wanawake zake. Mpira Karia huyu hapa kamfungia hapa. Karia huyu hapa rais wetu. Wapi wa Tanga kule. Kaenda Karia ana kidogo Karia. Mtu mzima haya basi omba msamaha, anaomba msamaha huku Karia anamkejeli. Sasa hiyo kweli mantiki. Karia juzi kahojiwa hapa na chombo moja cha Klaus. Kasema sasa huyu mtu kwa mimi nimfanye nini? Hivi wewe hivi unaona Haji kafungiwa? Hajafungiwa. Ina maana yale yote anafanya kwa matokeo yake mwenyewe. Kwa mimi nataka kukuambia tu. Sasa hivi Simba ina vitu vingi sana. Sasa hivi Simba inataka kumove kwenda mbele. Kwa hiyo sisi tuangalie usajili na masuala mengine. Swala la Haji Manara kumkebeli mwenzake na nini tuachane naye tu. Tumove wetu tuangalie timu yetu inaendaje.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante.